Kweli nimeamini. Nikiongea ukweli watu wananicomment kwenye mtandao wangu wa jamii wananitukana matusi, lakini mimi ajali, naongea vitu vilikuwa sahihi. Kweli mashabiki wa Yanga wanajaa vile Jangwani ilivyokuwa kubwa, mtu katoka Tabora nauli 45,000 mpaka Dar es Salaam kuja kufata chapati mbili na supu vipande viwili pamoja na ndimu. Kweli kweli nimeamini kabisa, kama uwanjani kwenye mechi wangekuwa wanajaa vile, Yanga sasa hivi wana uwanja wa mazoezi, lakini wanaonekana kwenye supu tu za vibudu, uwanjani hawaingii mpaka sukumu na trekta. Kweli nimeamini mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, dishi la Azam ukipeleka Kisarawe linasoma, ukipeleka upande wa Zanzibar mawimbi. Kweli. Afu mimi nataka nione ajabu katika mikoa na wilaya, wale wabunge wa Yanga maendeleo hamna kabisa, kutokana wote madishi ya Azam. Wewe angalia viongozi wa bunge wa Simba, nenda Ruangwa, angalia maendeleo, maji, umeme, barabara, magorofa. Nenda Muheza Tanga kwa binamu Hamisi Mwinjuma aka Mwanafei, angalia barabara, maji, umeme, sasa hivi mpaka magorofa yanajengwa. Nenda Mbeya kwa mama spika wa bunge, Mama Tulia, angalia maendeleo yanaendelea kule, safi kabisa. Sasa ukitaka kucheka nenda Singida huko majangwa ya mpunga,